Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. So niko kwa restaurant hapa kidogo, nimekuja kuangalia chakula. Kadri nasubiri oda yangu hapa nataka tu nipige story moja ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Hiyo story, it is a very heartbreaking story ambayo imetokea huko sehemu inaitwa Kiganjo, ambapo jamaa ameua wife wake na watoto wake wawili. Inasemekana mwanzo walikuwa wako separate, yani wali separate. Bibi anaishi Thika huko na anajihusisha na kuuza chakula na huyo jamaa anaishi, I think, ni huko Kiganjo sasa, sababu hiyo incident imehappen huko Kiganjo ambapo jamaa ametia moto wife wake na watoto wake wawili na yeye mwenyewe pia akajitia moto. Naona so tukiangalia kwa haraka haraka hapo lazima kuko na jambo kufikia mpaka one of the partner achukue step hiyo ya kuua ama kuua bibi yake na watoto wake. Hiyo issue ilikuwa imefikia pabaya, na speculation ama watu wanasema kuwa hapo lazima kulikuwa na cheating ama cheating ilikuwa iko involved hapo. Unaona, kuna mmoja hapo hapo alicheat, either ni huyo jamaa alicheat ndo ikabidi wa separate, ama ni huyo dem alicheat ndio huyo jamaa ikabidi achukue hatua hiyo. Lakini bana, watu wakioana ama mumekutana mkiwa mko na meno yenu 32. Sasa kama mmeona hamwezi mkaishi pamoja, ni muhimu tu kila mtu ashike njia yake aende kuliko kutoana uhai. Sasa unaona hata watoto ambao hawahusiki katika hiyo issue wamepoteza maisha. Watoto ambao they are very innocent wamepoteza maisha. Kitu nyingine ukiangalia kama nyinyi ni couple na one of you ni mtu wa kuposti kwa social media, either na kuposti wewe ama anawaposti nyinyi wote wawili. Wajua wale watu ambao wanapost kwa social media, tuseme ni partner wao, huwa wamependana kweli kweli, yaani huwa wajua mtu sasa pale yuko open, sababu kuna watu wameoana lakini simu zao zimejaa mapassword. Password haujui password ya wife wako, haujui password ya husband yako. So hawa wawili walikuwa wanapostiana kwa social media kama unavyoona hiyo picha hapo. Kumaanisha kulikuwa hakuna siri siri zozote, kila mtu alikuwa yuko open na mwenzake. Sasa kama ilifikia paka huyo jamaa akachukua hiyo decision ya kuwaua wife na watoto, kuna jambo kubwa ambalo lilifanyika. Jamaa ndo hivyo akaua familia yake na yeye pia mwenyewe akajitia moto. Siku hizi marriage imekuwa inaogopesha sababu ya hivyo visanga ambavyo vinafanyika. Hata wale watu ambao hawajaoana bana wanafikiria mara mbili mbili kuoana, anafikiria niingie hapa kwa marriage alafu kinirambe itakuwaje? Siku hizi watu bana, emotional intelligence iko chini. Percentage kubwa ya watu bana, kuhandle kitu kama hiyo cheating ni ngumu, inakuwa ngumu. Kama aliona huyu imeshindikana, angeachana tu naye, amwambia wewe umeamua kunifanyia hivi, basi naona mimi na wewe sahii imefika mwisho, na kila mtu akashika njia yake.
Naona kuliko kutiana moto, kuuana, hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana. Hiyo story nimeipitia katika social media na it is a very heartbreaking story. So guys, kama mtu umechokana naye bwana, afadhali tu mwachane kwa roho safi. Msiumizane bure. Maisha haya ni matamu, hata kama watu wanapitia changamoto nyingi, lakini maisha ni matamu. Kama umeona mtu bwana hauwezani naye, achana naye tu na maisha yasonge mbele. Sawa, until next time, peace. Wacha nile chakula yangu hapa sasa.